Chedi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Sana.
Bwana, leo ni mara yako ngapi kushiriki kwenye stand up comedy ya Cheka Tu?
Hii inakuwa mara ya tatu kama sijakosea. Kwanza mimi na appreciate familia ambayo niko nao, watu ambao nafanya nao kazi ndio wananipa direction ambazo zinaweza zikanifanya watu waka appreciate ninachokifanya na wakatamani kukiona kile ninachokifanya mimi peke yangu. So niliona before nilikuwa nafanya kuimba, mimi nimeimba sana muziki muda mrefu. Lakini nilisema nitafanya muziki kwa muda wa miaka 2 tu. Nikiona sipati mafanikio yale ambayo nahitaji au nimepanga kuyapata kwenye mwaka au kwenye miaka 2, nitafanya kitu kingine ambacho nakiweza. So nikaangalia kitu ambacho nakiweza kingine ni comedy, lakini nilifanya comedy, ni comedy ambayo watu wengi sana wanafanya. Kwa hiyo nikaona hii itanicheleweshea pia. Watu ambao niko nao wakasema wewe unaweza ukafanya kitu hiki na hiki kikawa ni unique, lakini pia watu watakupata kirahisi kwa sababu hakuna mtu anayefanya hivi kwa Tanzania. Na ukiangalia ni kweli kwa Tanzania mtu ambaye anaweza akachekesha kwa kuimba kwanza ni ngumu, lakini inahitaji mazoezi mawili. Ufanye mazoezi ya kuimba, ufanye mazoezi pia ya kupata jokes za kuchekesha. So mimi na appreciate familia ambayo niko nayo, wanajaribu kunipa vitu ambavyo kwamba ukifanya hiki hata nikitoa mimi wanasema hiki sawa, hiki sio sawa. Niko na watu magenius. Ukiangalia TX Dula genius, ukiangalia Mtumishi genius. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakasema hiki unafanya sawa, hiki sio, hiki weka hapa. Ndio maana tunapata feedback kama hii ambayo ni nzuri.
Hivi wewe pamoja na Dula na Mtumishi ni kundi?
Sisi sio kundi, ila tunafanya kazi pamoja. Yaani tunapatana kirahisi. Yaani nikisema kwenye simu yangu mimi nimpigie kwa sababu yani ni mtu ambaye nampata rahisi Dula, nampata kirahisi Obama. Ingawa sisi comedian tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kirahisi, lakini ni watu ambao naweza kuwapata kirahisi zaidi hata ya watu wengine. So ndio maana tunafanya kazi moja. So kuna muda itafika hatutafanya kazi pamoja, lakini pia kuna muda mtatuona pamoja. Ni ile ukaribu wa kufanya kazi ndio maana inatokea tunafanya kazi, lakini sio kundi.
Hii idea ya UKILEWA USICHATI ilikuwaje mpaka mkaipata?
Idea ya UKILEWA USICHATI ni Dula. Dula ndo alipata idea tu kwenye story. Si content nyingi tunajuaga comedy ni uhalisia wa maisha, lakini ni vitu ambavyo vinatokea. So tunapopiga story ndo tunapata kama mnaona hizi jokes ambazo zinachapwa hapa watu wanacheka, ni vitu ambavyo tunakaa tunapiga story, tunaongea, tunaongea. Kwa cha kwanza ni akili ya kujua kuwa hii ni comedy. Na ili ujue hii ni comedy unatakiwa una akili timamu. Yaani mtu mwenye akili timamu ndo anaweza akajua hiki ni kitu cha comedy. Mtu mjinga hawezi akaelewa, atajua ni sawa au anaweza akajua ni kitu cha kawaida. So sisi wote tunashukuru Mungu kielimu tuko vizuri. Ukiangalia Dula, Mtumishi, tunaweza kutambua hiki ni kituko hiki. Kwa hiyo tukiona ni kituko tunaweza tunakitengeneza vizuri kinakuwa kwenye sehemu ya kazi yetu. Kwa hiyo UKILEWA USICHATI ilikuja kama idea bana, mbona hii inaweza ikawa ina kitu. Tukafanya clip ya kwanza UKILEWA USICHATI, tukaweka jokes ya kwanza kwamba unaweza ukaandika kitu hiki. Baba mwenye nyumba anakutumia message anakuuliza kuna nini? Sasa ukiwa umeelewa kuandika kuna nini, muda wowote unajivunjia heshima, unaonekana. Au labda unaweza ukasema umetoka zako Moshi umebeba mkungu, unaleta Dodoma, unawatumia message wanao, oya mwanangu anayetaka mkungu aje ghetto. Sasa kuandika neno mkungu umelewa, unaweza ukatoa vitu ambavyo sio mkungu. Kwa hiyo muda wowote unajivunjia heshima. Kwa hiyo ni katazo ambalo na linaweza kuendelea kwamba UKILEWA USICHATI, ukifanya hiki usifanye hivi, ukifanya hiki. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kwenye W. Nasema UKILEWA USICHATI. Yeah.
Sanaa imewahi kukupeleka nje na Tanzania?
Ukiachana na kunipeleka nje bado sijafika kisana sana sijafika nje, lakini mikoa, yani mimi ingekuwa sifanyi sanaa mpaka sasa hivi ningekuwa Dodoma tu. Yani asilimia kubwa nimeenda mikoa mingine kwa sababu ya sanaa. Sanaa imenipeleka mikoa ambayo tangu mdogo watu wengine walikuwa hawajafika Dar, ila mimi nilikuwa nishafika kwa sababu ya sanaa. Sanaa imenikutanisha na watu ambao ningekuwa sifanyi sanaa siwezi kukutana nao. Ukiachana na watu ambao wako kwenye tasnia, watu viongozi, ndio maana wanasemaga bana tunamshukuru Mungu ametukutanisha na wakuu wa nini wa dunia. Kwa hiyo tunakutana na watu ambao sio rahisi kuwafikia kama huna kitu cha kipekee yako. Kwa hiyo mimi sanaa kunifikisha nje najua itanifikisha. Ikifika wakati, mimi naaminiki sana kwenye time will tell. Muda ukifika vitu vinakuja vyenye hata huna haja ya kuforce. Ndio maana unaweza ukaona napambana sana sipati, lakini muda ukifika unafanya kwa energy ile ile, unafanya kitu kwa nguvu ile ile, ndio hiyo energy ninayosema. Ukiwa Kiingereza unachanganya vitu, ukiwa hujasoma. Energy ile ile, lakini pia kwa uweledi ule ule unafanya kitu ambao ni weledi wa kawaida na nguvu za kawaida, lakini unafikia goals muda ukifika. Lakini So kama muda hujafika unaweza ukahangaika sana, unapambana huku unapambana huku, vitu haviendi, ila ni swala la muda.
Nakushukuru sana Chad.
Shukrani bana Njaro.
Yes, Njaro TV.
Subscribe bana hapo Njaro TV. Subscribe Njaro TV. Unyama.